Kwa mfano sasa hivi ukiongea ukweli, kama hapa wapo ambao watarusha huko na nitaambiwa natukana viongozi wa serikali. Nimesema hawana economic focus. Hawana. Kama wanayo waionyeshe. Utaambiwa nimetukana serikali, nachonganisha serikali na raia, mimi sina uchungu na nchi. Lakini nawaeleza vijana hawa ambao wana dreams, wasipoelewa hili hawatakaa wawe na viongozi wazuri. Na Watanzania sasa hivi wanawekeza kwenye kufanya watu wawe wajinga. Yaani kazi yetu kubwa viongozi ni kuwapumbaza wale tunaoongoza. Nashangaa na vijana mlio wasomi, mko vyuoni, mnapumbazwa, mnakubali. Kijana unakuwa mpambe wa mtu ambaye hana economic vision, hana economic focus. Watu wachache wanateka uchumi wa nchi, nyinyi mnakaa tu mnaangalia. Leta kampuni, litangaze wazi kama unataka hili ni kampuni, sema tununue hisa na sisi. Unaambiwa eti wa Tanzania hatuwezi kuendesha haya mabasi ya mwendo kasi. Nyinyi vijana wenye critical thinking skills, sisi hatuna uwezo wa kuendesha mabasi ya mwendo kasi. Mbona daladala baba zenu wanazo wanaziendesha? Tofauti ya daladala ya baba yako inayopita hapa na ili basi inayopita mwendo kasi iko wapi? Matairi manne, lami ile ile, imejengwa na serikali. Mwendo kasi unaambiwa hatuwezi. Imeletwa kampuni toka nje ije iendeshe mabasi ya mwendo kasi. Baba zenu magari yao yote yataondolewa na mtakosa ada nyinyi mnaosoma Loyola, si shule ya kulipia ile. Na wengine baba zao wana daladala 10 watatimuliwa huko ili huyu mtu wa nje aendeshe mwendo kasi.